Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana ameweza kufunguka kuhusiana na Diamond pamoja na Zuchu kwa mara ya kwanza, kwa sababu app yake jamani ilikuwa imeharibika, au sio? Ya app yake kuna developer mmoja wa Kitanzania aliyekuwa anafanya naye kazi aliweza kuingia na kujaribu kuharibu kule mambo, so akawa ameharibu, akawa amefuta sijui backups, akawa amefuta mpaka servers, unaona. Kwa hiyo kiukweli mambo yalikuwa yameharibika kwenye app, lakini app sasa hivi imerudi, na taarifa ya kwanza ambayo Mange Kimambi amekuja nayo ni ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Ni ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, ndio taarifa ya kwanza kabisa ambayo Mange Kimambi kaja nayo. Na tunakumbuka kipindi kile ambako Mange Kimambi hayupo hewani, watu walikuwa wanasema kwamba naona kama Instagram uhuru umezidi, kila mmoja anajaribu kuongea lake kuhusiana na Diamond na Zuchu, na hii yote ni kwa sababu app yake haipo. Sasa ikisharudi nadhani kila kitu kitakuwa sawa, kila kitu kitakuwa ni sawa, unaona. Sasa Mange Kimambi bwana kamposti Diamond hapo na Zuchu. Yeda Mange Kimambi apepesi macho, yani hajiulizi hata mara mbili kwamba ni mwanamke gani ambaye anaolewa na Diamond Platnumz. Moja kwa moja anaenda kwa Zuhura Kopa. Yani huyo ndo mwanamke pekee ambaye Mange Kimambi ana uhakika 100% kwamba anaolewa na Diamond Platnumz. Sasa kiukweli nasikitika kwamba vipi siku ikija kusemekana kwamba Diamond amuoe Zuchu. Kidogo Mange Kimambi sataonekana ni mtu fulani hivi ambaye hana taarifa za ukweli. Tuachane na hayo. Mange Kimambi ameweza kumpost hapa Diamond na Zuchu, alafu nakuja na kusema kwamba Zuchu na Diamond kufunga ndoa. Sasa habari zilizotufikia Mange Kimambi hapo ni kwamba ndoa ya Zuchu pamoja na Diamond imetarajiwa kufungwa mwezi huu wa Ramadhani. Kwanza ilikuwa ifungwe leo baada ya iftari, maana wenyewe walitaka wafunge Ramadhani wakiwa mume na mke. Anasema kwamba ila Mama Dangote kasema ipelekwe mbele kidogo, apewe muda, ila leo baada ya iftari ilikuwa Diamond Platnumz amuoe Zuchu rasmi. Ila bado Mama Dangote anaombwa ndoa iwe leo ili waweze kufunga pamoja kama husband na wife. Kumbukeni mwaka jana Disemba nilisema niliwaambia kuwa Diamond na Zuchu watakuja kuoana, mkanichamba we. Leo kiko wapi? Leo kiko wapi? Kwa sababu kwamba sasa mbona Aaliyah na mama wanapeana moyo. Eti kama ni Zuchu mbona sasa Aaliyah na mama Dangote wanapeana moyo? Kwa sababu kwamba Zuchu haolewi na Mondi, take it from me. Kwa sababu kwamba wewe Mange Kimambi wewe mbona umeandika sasa kwamba Aaliyah akaweka status kuwa yeye ndo bibi harusi na kaposti zile zawadi za Diamond Platnumz, mnatuvuruga mjue. Kwa sababu kwamba hamna ndoa hapo Mange Kimambi, wacha kudanganya watu. Kwa sababu kwamba haolewi. Kwa sababu kwamba Mwenyezi Mungu awajalie na wafanyie wepesi inshallah. Kwa sababu kwamba kwa hiyo ndoa, kwa hiyo Diamond anamuoa Zuchu au Aaliyah? Mbona hatuelewi sasa? Mara Aaliyah apeleke zawadi. Mwingine sasa kwamba jamani wafunge tu ndoa, wanapendezana sana. Sasa kwamba Bisandra naye anataka waendelee kuzini tu hao watoto, asiwazoeshe kwamba asiwaozeshe, sijui anasubiri nini. Mwingine akaja akasema kwamba ila sasa umetuweza kwenye swala la privacy, tutakuwa tunaenda chooni kusoma hii app, maana hii background inaandika username zetu, ukifungua tu kwenye daladala wanachabo wanajua kumbe huyu ndo yule fala kitufe. Anasema da, anasema tuweke tu background ya Mange Kimambi inatosha. Yao mwingine akaja akasema kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema mnatuchamba sana jamani, kwamba mnatuchanganya sana jamani, mara Zuchu mara Aaliyah, ndo nini sasa? Kwa sababu kwamba sema Mama Dangote anaomba ndoa isogezwe, yeye ndo anaoa. Kwamba sasa Mama Dangote anaomba ndoa isogezwe, yeye ndo anaoa. Huyo hapa mwingine akaja akasema kwamba Sasa kwamba Soudy Brown anasema kapewa mke mwingine Zanzibar, Zuchu leo ni tano analia. Soudy Brown anasema kapewa mke mwingine Zanzibar, Zuchu leo ni tano analia. Mwingine akaja akasema kwamba acha uongo, au Zuchu wala nini, anoa mtu mwingine kabisa, na kama ni Zuchu na kama si Zuchu uje urudishe 1000 yangu ya mwaka, 10,000 yangu ya mwaka mzima, maana umezoea kutulisha matango pole. Sasa kwambia dada Mange una akili sana aisee. Huyu mwingine anasemaje huyu? Anasema kwamba mimi najua hakuna ndoa hapo. Anasema wewe huoni mama Dangote bado akapiga pini. Anasema kwamba eti sogezwe mbele ka maana hapo kwanza mimi nicheke. Why mama Dangote anataka kusogeza mbele hiyo ndoa? Kwa sababu kwamba as long as Mange Kimambi ipo online, sijali waoane wasioane, itakuwa tu ni kweli, ila inatuhusu nini sisi? Kwa sababu kwamba mbona page imejaa username yangu, okay. Kwa sababu kwamba nimefurahi sana wasopenda Zuchu anywe sumu ya panya. Kwa sababu kwamba hivi Bi Sandra akubali tu kirahisi rahisi Diamond amuoe Zuchu. Aisee, hii kitu sidhani kama itaweza kutokea. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi naona mngesa kwamba mdada mkaka anahitaji. Huyu mwingine anasemaje huyo? Anasemaje mpaka waoane ndo nitaamini jamani. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba waoane tu hakuna shida, tuwatakie ndoa njema jamani, waache kuwa katisha tamaa. Okay. So watu wengine wanatakia ndoa njema kwa kila ambacho amekisema Mange Kimambi kwamba ni Zuchu ndo anaenda kuolewa. Watu wengine wanawatakia ndoa njema, lakini wengine wanasema Zuchu hafai kuwa na Diamond Platnumz. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wewe bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia.